Sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara ni sekta inayokuwa kwa kasi nchini. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiangalia kwa jicho tofauti. Yamefanyika mengi nchini kote ndani ya awamu ya sita. Leo hii kwa muktasari tunaiangalia sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara katika mkoa wa Pwani. Rehema Akida, katibu tawala msaidizi mkoa wa Pwani, anayesimamia idara ya uwekezaji wa viwanda na biashara katika mkoa huo, anajua vema safari ya mafanikio ya sekta hii katika mkoa wake.
Kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais kuna idara ya uwekezaji na biashara katika ngazi ya halmashauri, lakini pia sehemu ya uwekezaji, biashara na viwanda katika sekretarieti ya mkoa. Tumetenga maeneo mbalimbali. Katika haya maeneo ya viwanda pia yapo maeneo kwa ajili ya kufanya biashara kubwa na huduma mbalimbali za kuwezesha hizi biashara kubwa, pamoja na mawasiliano ya mara kwa mara, utatuzi wa changamoto ambazo zinawapata hawa wafanyabiashara wakubwa na wadogo tunazitatua. Sisi hapa mkoa tunafanya baraza la biashara la mkoa kwa mwaka mara mbili. Na tunapofanya ile baraza la biashara la mkoa tunakuwa na zile changamoto zote ambazo tulizipokea katika kipindi cha miezi 6 na pamoja na majibu yake, kila moja imetatuliwa vipi. Baada ya kuziwasilisha kwenye baraza la biashara, lakini pia tunapelekea chama cha wafanyabiashara TCCIA ili kuweza kuzipeleka kwenye eneo husika ambako ile changamoto imetoka. Kazi kubwa ya serikali tunayoifanya ni kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira wezeshi ambayo yanawawezesha wafanyabiashara, wawekezaji na wadau wote wa taasisi binafsi kuweza kufanya biashara na kufanya uwekezaji katika mkoa wa Pwani. Kufuatia hilo, mkoa wa Pwani umekuwa ni mkoa ambao una maendeleo makubwa sana katika masuala ya uwekezaji na biashara. Tumekuwa na maendeleo makubwa katika sekta ya viwanda. Mkoa wa Pwani kwa mwaka 2021 ulikuwa na viwanda 1453. Katika kipindi cha miaka miwili hiki tumeweza kuwa na viwanda sasa hivi 1522, ongezeko la viwanda 69 vikiwemo vikubwa 27 na pamoja na vidogo 94 na vingine vidogo sana. Vingi tu vimeongezeka kufikia idadi hiyo 1522. Maendeleo ya viwanda yameendelea katika maeneo tofauti. Katika viwanda ambavyo vilikuwepo katika mwaka 2021, viwanda 7 vimeweza kupiga hatua ya kimaendeleo kutoka viwanda vya kati na kuwa viwanda vikubwa. Lakini hayo yote yamesababishwa na uwepo wa mazingira wezeshi ya watu kufanyia biashara. Tuna viwanda vya aina mbalimbali katika mkoa wa Pwani. Tuna viwanda vikubwa vya kutengeneza na kuunganisha magari. Tuna viwanda jumla ya viwanda vya aina hiyo 9. Tuna viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali ya kilimo 17. Mkoa wa Pwani pia una kiwanda kikubwa cha sukari, Bagamoyo Sugar. Kiwanda hiki kiko kati ya mkoa wa Pwani. Tuna viwanda vikubwa vinavyohusika na masuala ya umeme, hata utengenezaji wa nguzo za umeme za zege. Viwanda vya aina hiyo vipo mkoa wa Pwani. Tuna viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo pamoja na ngozi 14. Kwa tuna viwanda vya aina nyingi.
Kuanzishwa kwa mji mkubwa wa kibiashara wa Kwala inadhihirisha nia thabiti ya serikali ya awamu hii ya kuinua sekta ya viwanda na biashara. Mji huu wenye ekari 100,000 na 3083 unajumuisha baadhi ya vijiji kutoka halmashauri tatu za mkoa wa Pwani. Halmashauri ya Chalinze ni vijiji 9, halmashauri ya Kibaha vijiji 16 na halmashauri ya Kisarawe vijiji 5.
Katika huu mji wa kibiashara wa Kwala, ni mji ambao utakuwa mkubwa, unajumuisha wilaya tatu: wilaya ya Kibaha, wilaya ya Chalinze pamoja na wilaya ya Kisarawe. Sasa hivi tayari tumeshaanza kuandaa mpango kamambe, inamaanisha master plan. Iko katika hatua za mwisho za kutengeneza huo mji. Master plan inakaribia kukamilika, na kwa maana hiyo tayari tumeshatangaza viwanja. Vipo viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kuishi, vipo viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kuishi pamoja na biashara, lakini pia vipo viwanja maalum kwa ajili ya makazi, lakini pia vipo viwanja kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Tunazungumzia mji mkubwa wa kibiashara, ambao katika mji huu mkubwa wa kibiashara kuna viwanda, kuna watu wataishi. Kwa maana hiyo taasisi za huduma zote zinatakiwa zina maeneo ya kujenga ofisi. Kwa hiyo tutakuwa viwanja hivyo vipo na tayari sasa hivi tunaendelea kuwakaribisha, tunatangaza hilo eneo kwa ajili ya watu ambao wako tayari kujenga maofisi ya aina zote za huduma kwa ajili ya watu ambao wataishi katika mji huu.
Bandari kavu ya Kwala, ambayo ndio kitovu cha mji wa viwanda, inatarajiwa kuanza kufanya kazi muda wowote kuanzia sasa na itatoa huduma zote za kiforodha kama inavyotolewa katika bandari nyingine.
Bandari kavu imeunganishwa na mtandao wa reli ya TRC kwa maana ya mita gauge. Hizi ni sehemu ya reli ambazo unazoziona ziko laini 5 na kila laini ina urefu wa takriban mita 500 kufikia mwisho wa bandari kavu yetu. Kwa hiyo tunaweza kupanga reki 5 za treni kwa wakati mmoja. Pale kwenye makasha machache unayoona, ile ni eneo linatumika kwa ajili ya verification area, kwamba mzigo utakapotoka hapa ndani ya bandari kavu, kama unatakiwa kukaguliwa, basi utapelekwa pale na itakaguliwa. Kile kitakachoonekana kinafaa kuhifadhiwa sehemu kitahifadhiwa kwenye makontena yale machache yaliyopo. Lakini eneo hili sasa kwa ujumla wake ndipo utakapokuwa zinakaa makasha yote ambayo tunayokusudia 3500 kwa pande zote mbili. Upande wa kushoto kwangu na kulia kwangu kote kutakuwa kuna makasha ambayo yataweza kukaa 3500 kwa wakati mmoja. Ile gari ni skana. Kazi yake ni kukagua mizigo ambayo itakuwa inapitishwa kwenye makasha. Kwa hiyo truck kwa maana ya lori litapita moja kwa moja kwenye ile skana pale na kukaguliwa na kuangalia ndani kwenye hiyo container zimebebwa kitu gani, na kama kuna chochote basi maelekezo yatatolewa pale, na kama litakuwa limepita basi shughuli zote itakuwa imekamilikia hapo. Wenzetu pia wa Atomic wamejumuishwa katika eneo hilo na itakuwa controlled moja kwa moja kwenye mifumo ambayo imeunganishwa na bandari. Bandari kavu yetu hii tayari imeshaunganishwa na mkonga wa taifa tunavyozungumza mpaka sasa. Vile vile tuna ofisi mbalimbali za wadau wakiwemo TRA, wakiwemo watu wa TBS na wadau wengine wote. Bandari kama bandari haiwezi ikasimama yenyewe na kufanya kazi bila kuhusisha wadau wengine. Kwa maana ya hata mabenks pia tumeshawapatia maeneo na hao watu wa huduma wengine, mkemia mkuu wa serikali na taasisi nyingine mbalimbali za serikali zote tumeshawapatia maeneo humu ndani kwa maana ya ofisi, na ziko full furnished kuanzia sasa, na muda wote wanaweza wakaanza kazi za kutekeleza shughuli zao. Hapa ndani ya bandari kavu tuna kamera zaidi ya 120. Nadhani unaweza ukaona kuna mnara nyuma yako, mnara mkubwa tu ambao una kamera juu za kutosha, ile minara miwili na kamera za kutosha. Hizo kamera zote zimeunganishwa katika mtandao ambao ukiwa Dar es Salaam unaona nini kinachofanyika hapa katika bandari yetu ya Kwala. Ile mashine niliyokuwa nakuzungumzia kwa ajili ya kupakia na kushusha container, nadhani unaiona.
Kuna kazi inaenda kufanyika sasa hivi, kwa nadhani unaweza ukaona kwa ufupi tu nini kinachoendelea katika eneo hilo.
Mradi wa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala utategemea kupunguza kwa kiasi kikubwa foleni ya malori katika bandari ya Dar es Salaam na utarahisisha utendaji wa bandari hiyo, kwani mizigo itashushwa kwenye meli na kupelekwa kwenye bandari hiyo kavu. Pwani inasifika nchini kote kama mkoa wa kimkakati wa viwanda na huenda ndiyo sababu kubwa inayopelekea haya yote kutokea.
Mkoa wa Pwani uko karibu na masoko, soko kuu la Dar es Salaam, miundombinu ya barabara iko vizuri kufikia masoko yote, soko la Dar es Salaam, mikoani, lakini masoko ya SADC, masoko la Afrika Mashariki. Kwa hiyo mazingira hayo yanawasababisha watu kuweza kuwezesha kuwekeza kwa sababu wanaweza kusafirisha mazao yao. Lakini pia kwenye upande wa miundombinu tunahakikisha miundombinu inafikia. Tunawasiliana na taasisi wezeshi, taasisi za maji, umeme, mawasiliano kwa maana TTCL, taasisi za barabara, miundombinu ya barabara, kuhakikisha hizi huduma zote ambazo zitawawezesha wawekezaji kuwekeza zinakuwepo. Lakini pia tuna fursa hizo nyingi, fursa ya ardhi. Kwenye fursa ya ardhi, mkoa wa Pwani tumeshajitengea kabisa maeneo ya uwekezaji.
Katika kipindi cha awamu ya sita, kongani zimeongezeka. Miongoni mwa kongani hizo zinaongezeka kuna kongani ya Kamaka na kongani ya Sinotan, zote zipo Kibaha.
Tunazo kongani za ujenzi wa viwanda 23. Kongani hizi zimeongezeka kutoka 20 mwaka 2021 hadi kongani 23 mwaka huu. Inamaanisha kongani tatu zimeongezeka katika kipindi hiki. Na miongoni mwa kongani zilizoongezeka tuna kongani kubwa mbili, kongani ya Kamaa na kongani ya Sinotan Industrial Park Kibaha, ambayo katika kongani hii ya Sinotan ni kongani ambayo itakuwa kubwa sana katika Afrika Mashariki. Kongani hii inategemewa kuwa na jumla ya viwanda 200, na katika viwanda hivyo viko viwanda vya aina tofauti tofauti. Kuna viwanda vya nguo, viwanda vya vyakula, viwanda vya kila aina ya huduma itakuwepo katika hiyo kongani.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Afriki Engineering Construction anayehusika na usanifu wa ujenzi wa miundombinu wezeshi katika kongani ya Kamaka anaeleza utekelezaji wa ujenzi wa kongani hiyo.
Eneo hili linatarajiwa kuwa na jumla ya viwanda 203 pamoja na huduma zingine mbalimbali ikiwepo vituo vya umeme, taasisi za umma, majengo ya biashara, kituo cha polisi, fire, zahanati, sehemu ya mapumziko kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya viwanda vitakavyokuwa viko hapa. Mwekezaji Kamaka Company Limited atatumia dola milioni 51 za Kimarekani sawa na takriban bilioni 122 za Kitanzania katika kipindi cha miaka 5 katika kuwekeza katika mradi huu. Hiyo ni kwa ajili ya miundombinu wezeshi bila kuweka gharama za kituo cha umeme na bomba la maji litakalokuwa linatoa maji katika mfumo wa DAWASA kuleta hapa ndani litakalogharimu kadri kiasi kama shilingi bilioni 4. Viwanda vitakavyowekezwa hapa 203 tunatarajia kutakuwa na uwekezaji wa trilioni 3.2.
ambao sehemu kubwa itakuwa ni fedha za moja kwa moja kutoka nje, kwa sababu tunatarajia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali kuja kuwekeza katika viwanda hivi. Mpaka sasa hivi tumeshapata kutembelewa na wawekezaji kama 23 kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo India, China, Uturuki, Falme za Kiarabu, Pakistani na nchi mbalimbali za Afrika pia, Uganda, Zambia na kadhalika.
Kwa hiyo katika mazingira haya yanawafanya wawekezaji wengi waweze kuja. Hivi karibuni tumepata mwekezaji mkubwa kabisa kutoka Uganda ambaye ametembelea eneo lile na amekubali kwamba atawekeza katika eneo hilo. Lakini pia siku tatu zilizopita tulikuwa na wawekezaji kutoka China ambao walikuja wawekezaji 17. Pia tumewatembeza katika maeneo hayo, wameridhishwa na hali halisi na wameahidi kuja kuwekeza katika maeneo hayo. Kiujumla tunategemea viwanda zaidi ya 5 vinaweza vikaanza hadi ifikapo Juni 2023. Na vingine vitakuwa vinaendelea kwa awamu. Katika awamu ya kwanza ya miaka 5, nusu ya viwanda vinavyotegemewa kujengwa katika kiwanda hicho vitakuwa vimekamilika, na vingine vitakuwa katika awamu ya pili na vingine awamu ya tatu. Sisi katika mkoa wa Pwani tunasema tumefaidika kwa kiasi kikubwa. Cha kwanza, viwanda vile vimeajiri watu mbalimbali, wananchi wa kawaida ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo kipato na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja umeongezeka kutokana na uwepo wa viwanda. Hii nazungumzia kwa maana hata pembezoni tu mwa maeneo ya viwanda kuna mamalishe wamepata ajira, kuna bodaboda wanaobeba abiria pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinazalishwa pale, kwa mfano kwenye viwanda vya ujenzi, kwenye viwanda vingine mbalimbali abiria wanasafirishwa, bodaboda wapo. Kwa hiyo sisi mwananchi mmoja mmoja amepata faida kubwa.
Mradi huu unatarajia kutoa ajira kwa wananchi, ongezeko la mapato kwa taifa, mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha. Mradi huu unatarajiwa pia kuwa kitovu cha mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa taasisi za elimu, kitovu cha utafiti. Mradi huu kama unavyoona, tumeweka kongani, tumeweka huduma karibu zote hapa. Kwa hiyo hata usimamizi wa kongani kwa upande wa serikali na utawala, usimamizi wa viwanda na utawala na mambo ya mazingira inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kama viwanda vingekuwa vimetapakaa katika maeneo mbalimbali. Huduma zilizowekwa hapa, kwa mfano huduma ya kituo cha polisi, hazijakusudiwa kwa ajili ya eneo la Kongani peke yake. Kimewekwa katika mpangilio ambapo wananchi wa eneo la ili la Kidisunyara na wengine watakuwa wanatumia kituo hiki. Huduma ya commercial complex, sehemu ya biashara ambapo kutakuwa na mabenki na maduka, pia itakuwa inatumika kwa ajili ya wananchi mbalimbali. Kituo cha zimamoto kilichowekwa hapa kitahudumia pia maeneo mengine kama Mlandizi, Chalinze, Kongowe, kwa sababu kituo kilichopo cha karibu kiko Kibaha. Kwa tunatarajia kituo hiki kitatoa huduma pia katika maeneo ya karibu hata mpaka kufika kituo cha Ruvu kule kwenye bandari, kwenye mwendokasi na maeneo mengine ambayo yako jirani, au ajali zinazotokea barabarani, wanaweza pia wakatoa msaada kutoka katika kituo cha zimamoto kilichoko hapa.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuunga mkono sekta binafsi na kuziwezesha, kwa kuwa wawekezaji wengi sasa watapitia katika kituo chetu cha TIC na kuja katika eneo hili la Kongani la viwanda ambalo liko tayari limeshaandaliwa kwa ajili ya kupokea viwanda 203. Na mfano uliopo hai tayari tuna viwanda vitatu ambavyo vitatu viko tayari, lakini kimoja ambacho kiko tayari cha kujengwa ni cha Pekin cha generator ambacho kinatoka Uturuki kusa kuhamia Tanzania.
ambapo mwekezaji mkuu ni Kamaka pamoja na mbia huyu wa kigeni Uturuki. Yote haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua nchi na kukaribisha wawekezaji katika mazingira bora. Kwa hiyo katika uwekezaji huu tunajivunia katika kongani ya viwanda tunakwenda kuwa na umeme wa uhakika baada ya kukamilika mradi wa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo mteja wake wa kwanza katika mradi ule itakuwa ni kongani ya kisasa Modern Industrial Park, ambao tunatarajia baada ya viwanda 203 kukamilika tutatumia megawati 450. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wateja wa kwanza katika mradi ule katika zao la serikali kununua umeme ule.
Kimkoa tuna mchango mkubwa sana wa viwanda katika pato la taifa. Kwenye viwanda tumeweza kuchangia na mkoa wetu umeweza kuwa watatu kwa mwaka wa jana kuweza kushika nafasi ya tatu katika uchangiaji katika pato la taifa. Lakini pia tumeshika nafasi ya 7 katika uchangiaji wa pato la taifa katika madini. Kwa hiyo hivi aina mbalimbali za viwanda, kwa sababu miongoni mwa viwanda hivi vilivyopo vipo vinavyotumia madini ujenzi, na ndio maana tumeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Maelekezo na juhudi za Mheshimiwa Rais, anatoa fedha katika kila sekta ili kuhakikisha kuwa huu mji wa kibiashara pamoja na kongani za viwanda zilizoko katika maeneo haya zinapata huduma mbalimbali, huduma za mawasiliano ya simu na internet, huduma za reli. Reli imeshafikishwa mpaka eneo la bandari kavu, lakini pia taratibu za kufikisha reli katika eneo la kongani ya Sinotan tayari zimeanza. Lakini pia taratibu za kufikisha gesi ili vile viwanda viweze kutumia gesi pia pamoja na nishati ya umeme zinaendelea, na tunategemea itakapofika Juni gesi itapatikana. Lakini pia katika huduma zetu ambazo tunatoa sisi hapa, tuna kituo cha huduma za pamoja, One Stop Center, ambayo inafanya kazi kila Jumanne na Alhamisi. Kwa hiyo hii inawafanya wawekezaji kuweza kupata huduma zinazohitajika wakati wowote katika kituo kimoja, na hili pia ni jambo ambalo limeendelea kuwafanya wawekezaji waweze kuendelea kuwekeza kwa sababu huduma wezeshi zinaweza kupatikana wakati wowote ule ambapo zinahitajika. Viwanda na uwekezaji ulioko katika mkoa wa Pwani umeweza kuchangia ajira kwa mwaka 2021, ajira 14,559 zilikuwa zimetolewa kwa watu za moja kwa moja. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili ajira zile zimeweza kuongezeka hadi kufikia ajira 17,659. Lakini pia zaidi ya ajira 50,000 ambazo sio za moja kwa moja zimechangiwa kufuatia uwepo wa viwanda na uwekezaji wa aina mbalimbali. Kufuatia ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa katika ruzuku ya mafuta ya kudhibiti upandaji wa bei za mafuta, mkoa wa Pwani hatujakuwa na mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa. Bidhaa zetu zinaendelea kupatikana katika kiwango kile kile. Upandaji wa bei ni mdogo sana, ni chini ya 4% ile ambayo ni ya kitaifa, na sisi tuko chini hapo. Kwa maana hiyo tunasema kwamba kufuatia juhudi za Mheshimiwa Rais, basi na sisi mkoa wa Pwani imetusaidia sana kuhakikisha kama mfumuko wa bei sio mkubwa katika mkoa, basi uchumi wa wananchi pia unaendelea kuwa kuthibitika, kuwa stable. Na hiyo inasababisha pia mapato ya halmashauri kuendelea kupanda, kwa maana ya kuwa wananchi wanakuwa na uwezo wa kutoa ushuru na kodi mbalimbali wanazozifanya kwenye biashara zao, kwa sababu gharama zao za uendeshaji zinakuwa zimepungua.
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wageni wote na wawekezaji wa aina zote katika mkoa wa Pwani ili kuja kuwekeza katika mkoa huu. Tunasema kwamba mkoa wetu wa Pwani ni eneo zuri na sahihi kwa uwekezaji wa aina yoyote, na hakuna changamoto katika upatikanaji wa huduma ambazo zinatolewa na wataalamu, kwa maana ya kuwa viongozi wetu pamoja na wataalamu tuliopo katika sekretarieti ya mkoa, lakini pia katika ngazi zetu za halmashauri tuko tayari kwa ajili ya kupokea wageni. Lakini pia wananchi wa mkoa huu wapo tayari kupokea wageni wakati wowote, na inawezekana hilo likawa nje, lakini nasema kwamba kwa mkoa wa Pwani usalama ni wa hali ya juu kwa ajili ya kupokea, na hatujapokea kesi ya aina yoyote ya ambayo inasababisha uvunjifu wa amani kwa wawekezaji wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo tuko tayari na tuko tayari kutoa huduma kwa wakati wowote ambapo huduma ya aina yoyote itakapohitajika.
Hii ni awamu ya sita ikipeleka Tanzania katika mapinduzi ya viwanda vitakavyoendelea kukuza uchumi wa taifa letu adhimu. Kipindi hiki cha Kazi Iendelee kimeandaliwa na Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali.